Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ametupa neema na kibali cha kuamka salama siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 5. Ni Jumatatu za mwanzoni kabisa katika mwezi huu na katika mwaka 2026. Basi nikukaribisha kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana, ikiwa leo ndio siku yetu ya kwanza kwenda hewani kwa mara ya kwanza katika kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana. Na nitumie nafasi hii kuomba, unaweza ukamwalika mtu mwingine, ukamtumia linki, ukampigia simu ili kwamba tuungane pamoja katika baraka hizi za kuanza siku na maombi. Na neno katika kipindi hiki ni mimi mtumishi wako mchungaji na kasisi wa Mungu Helman Bernard Madare wa kanisa Anglikana Bartholomayo hapa Ubungo. Na kabla ya kuleta mstari ambao tunakwenda kuangalia leo na kufanya maombi, naomba tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya maono haya makubwa ya kuwa na kipindi hiki cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana. Ni furaha yetu kuona ya kwamba tunapata nafasi ya kusemezana na wewe katika mapambazuko yetu. Nami namuombea na huyu mtumishi wako anayenifuatilia kupitia online TV yetu ya Ubungo Anglican, mbariki yeye na familia yake, wabariki wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi pia. E Bwana, na kila ambaye ataungana nasi kwenye kipindi hiki kupitia online TV yetu kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Bwana Yesu, baraka za siku ya Jumatatu ziwe pamoja na yeye. Naomba malaika zako watufunike mahali hapa. Roho Mtakatifu, naomba uniongoze, nitumie Bwana kama chombo chako, ili Bwana neno lako likatufarie baraka katika siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mstari ambao nimetamani tuuangalie siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Bwana, unatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 60 aya ya kwanza. Halafu tutaangalia aya ya pili b, aya ya 3 na ya 4, na tutapata nafasi ya kutafakari na kuomba. Maandiko yanasema hivi, Isaya sura ya 60 aya ya kwanza inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Na huu ndio mstari ambao tunaamua kutembea nao katika mwaka huu ambao tuliuzindua wakati wa mkesha wetu wa kupokea mwaka, na nimetamani leo tuanze na mstari huu na Bwana atupe neno hapa. Ukiangalia maandiko haya yanaeleza vitu kadhaa hapa. Jambo la kwanza, Isaya anapata maono na Roho wa Mungu anamfunulia na neno la Bwana linamjia kusema na taifa la Israeli juu ya utumwa waliopitia, juu ya changamoto za kukaa utumwani na kupitia. Sasa Bwana anawajilia tena kwa neno la nabii Isaya, anawaambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ile aya ya pili b inasema, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Aya ya 3 inasema, na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujilia mwanga wa kuzuka kwako. Aya ya 4 inasema, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo nimetamani tuanze nayo kwenye ratiba yetu ya kipindi hiki, kwa sababu katika maisha yetu wanadamu ziko nyakati ambazo tunapita nyakati za kufungwa, kuonewa, kushikiliwa, kukandamizwa, kunyanyasika na kuto kuona nuru kwenye maisha yetu. Unapita nyakati za giza, unapita nyakati za hofu, Nyakati za huzuni, nyakati za mashaka, nyakati ambazo kiukweli ukiangalia mbele huoni, unaona kiza tu. Unaanza kuangalia mipango yako, huoni kama kuna kufanikiwa mbele yako. Unaishia kukata tamaa, unaishia kukaa chini, unaishia kuanza kulaumu watu, kulaumu Mungu. Ngoja nikwambie katika majira haya, na tumekuja kukwambia ya kwamba kwenye kipindi na vipindi ambavyo viko mbele yetu vya pambazuko, anza siku na Bwana. Unachotakiwa ni kuyajua malango yako ya siku, ni kuzijua siri za malango, siri za nyakati, siri za majira. Bwana amenituma niseme na wewe asubuhi ya leo ya kwamba saa yako ya kuangaza, saa yako ya kuangaza imekuadilia, imekujia, imewadia, imekujilia. Saa ya kuangaza kwako, saa ya kuangaza kwenye uchumi, saa ya kuangaza kwenye familia, saa ya kuangaza kwenye ndoa, saa ya kuangaza kwenye elimu, saa ya kuangaza hapo kazini, saa ya kuangaza kwenye kilimo, kwenye ufugaji, imekujilia. Ndio maana nakwambia hivi, sikiliza, anakwambia ondoka uangaze. Kwa nini mtu anaambiwa ondoka? Maana nini? Kuna mahali alikaa kwa muda mrefu. Ulikaa kwenye giza fulani kwa muda mrefu, ulikaa kwenye mateso fulani kwa muda mrefu, ulikaa kwenye mifungo fulani kwa muda mrefu. Sasa Bwana ametujilia, Bwana amenituma nikwambie ya kwamba saa yako ya kuinuka hapo imefika. Saa yako ya kuona kesho yenye baraka imefika. Saa yako ya kupata pambazuko la thamani, pambazuko la thamani, pambazuko la neema imekuadilia. Ondoka. Ngoja nikwambie, nami nataka nikwambie kwamba kwenye hayo mawazo ya kushindwa, ondoka. Kwenye mawazo ya kukata tamaa, ondoka. Kwenye mawazo yako ya hofu, ondoka. Ondoka hapo, sio mahali pako. Wewe sio mtu wa kulia usiku na mchana, sio mtu wa madeni Januari mpaka Disemba, sio mtu wa kuonewa kila mahali. Wewe ni ndani yako, wewe ni mshindi, na Bwana ameachilia nuru yake juu yako, nuru ambayo itakuangazia, nuru ambayo inakujilia, inakufungulia milango mipya. Siku ya Jumatatu ya leo tunapoanza wiki hii, ni maombi yangu ya kwamba Bwana akuangazie nuru yake katika siku ya Jumatatu ya leo na katika wiki lote ambayo liko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usio muda rafiki sana kwa watu wengi, maana watu wengi ni mwezi wa kulalamika. Huu mwezi una kila aina ya majina, hiki kipindi kina kila aina ya majina. Ngoja nikwambie, hayo majina utayasikia kwa wengine, ila sio maana kwako wewe kuna nuru ambayo itakuangazia, itakufungulia milango, itakufungulia baraka, itakufungulia neema, itakufungulia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana tazama, giza litaifunika dunia, ile aya ya pili, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Ngoja nikwambie, kuna namna, kuna watu shetani amewafunika, amewakandamiza, amewaonea, amewanyanyasa, amewatesa kwenye vifungo. Lakini wewe, angalia ile aya ya pili b, lakini wewe anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Watu wataona utukufu wa Bwana juu yako. Yule alionekana ombaomba, alionekana hajiwezi, alionekana hajitambui, alionekana ni hohehahe, watu wataona utukufu wa Bwana. Na ni wewe unanifuatilia, unanisikiliza, ni wewe. Aibu itaondolewa kwako, mateso yataondolewa kwako, utavuliwa vazi la kukataliwa litaondoka kwako, maana Bwana mwenyewe anakujilia na nuru yake. Jambo moja nataka nikuambie mtumishi wa Bwana, ondoka kwenye hayo mawazo, kwenye huo mtazamo, ondoka. Vua hizo fikra, vua hayo maarifa, vua hayo mitazamo yako. Wewe sio maskini, wewe sio ombaomba, wewe sio kusaidiwa. Maadamu Mungu mwenyewe ametuchagua, tumeingia mwaka mpya 2026. Bwana mwenyewe ana mpango na sisi, ana mpango na wewe. Hebu amka kitandani, jipige kifua kwamba mimi ni nuru ya Bwana, nitaangaza tena, nitaangaza tena, maana utukufu wa Bwana utanijia juu yangu. Amka hapo, anza kupiga hatua mpya leo unapoenda kazini kwako. Anza kupiga hatua mpya unapokwenda kwenye biashara yako, maana kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuja, iko nyuma yako, iko mbele yako, inakwenda na wewe kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kipindi hiki cha pambazuko, anza siku na Bwana. Natamani kuona watu ambao wanavua udhaifu wao, wanavua hofu, wanavua huzuni, wanavua mashaka, wanavaa ujasiri. Mungu alimwambia Musa, usinililie mimi, usinililie mimi, acha kulilia ndugu, acha kulilia watu. Wewe unazo nguvu za kuamka na kwenda, kwa sababu Bwana amekujilia. Hebu amka kwa upya leo. Mwanafunzi ambaye ulipata wastani mbaya mwaka jana, ingia darasani kwa upya saa hii. Wewe ndugu ambaye biashara yako haikuzaa faida mwaka jana, ingia kwa upya mwaka huu. Kazini kwako umeona ukipandishwa, ukipata promotion, unapanda vyeo, unapata mapromotion ya kwenda kazini, kwenda safari za kwenda nje, kwenda kwenye mikutano. Anza kwa upya, usiingie na hasira. Anza kwa upya. Bwana akufungulie Jumatatu yenye baraka. Bwana akufungulie wiki yenye baraka. Bwana akuangazie nuru yake. Bwana akuangazie uwezo wake. Nami naomba sasa usimame tuombe pamoja. Nifuatishe haya maneno ya kwanza hapa, tuombe kwa pamoja. Sema, Mungu Baba, mimi mtoto wako nimesikia habari zako ya kwamba niondoke, maana nuru imenijia. Ninakuja mbele zako, ninaomba e Bwana, nuru yako isinipite, nuru yako isiniache. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo hii, ninasimama kwa miguu yangu, ninaondoka mbali na mawazo yangu ya hofu, naondoka mbali na changamoto zangu, naondoka mbali na hofu na mashaka na kuogopa. Sema, e Yesu, nakuja mbele zako, nasimama mbele zako. E Yesu uliye nuru ya ulimwengu, niangazie nuru yako katika jina la Yesu Kristo. Nifanye kwa mpya, giza lisikae mbele yangu tena. Giza liachie maisha yangu, giza liachie biashara yangu, liachie ofisi yangu, liachie kampuni yangu, liachie kazi yangu, liachie ajira yangu, liachie shughuli zangu, liachie mifugo yangu, liachie mashamba yangu. Sema, e Yesu, nasema mbele zako asubuhi ya leo, ninaomba giza lisitajwe mbele ya familia yangu, mbele ya afya yangu, bali nuru yako ikaniangaze. Sema, e Mungu Baba, najiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Tangu sasa jicho lako liniangalie. Tangu sasa mataifa walete wingi wa baraka kwenye malango yangu. Sema, e Bwana, mikono yangu ifunguke nipate kupokea baraka zako, nipate kupokea neema yako. Sema, e Bwana, miguu yangu ifunguke nipate kuiendea njia iliyo sawa, nipate kuiendea njia iliyo ya haki. Sema, e Bwana, najiweka wakfu kwa ajili ya mwaka huu, kwa ajili ya mwezi huu, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya Jumatatu ya leo. Najiweka wakfu, baraka za msimu mpya ziende na mimi, malango yangu yafunguke, nuru yangu iniangaze katika jina la Yesu Kristo. Kila nkanyagapo, kila niingiapo, nikuone Bwana. Naomba utulie, tuombe hapa. Omba kwenye kona ya kwako, nami nitaomba pia. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya kipindi hiki cha Pambazuko. Anza siku na Bwana. Ni haja yetu Bwana, tunaanza na wewe, tunaanza na wewe tunapokwenda kazini, kwenye biashara zetu, kwenye kazi, kwenye masomo yetu, tunaanza na wewe. Mungu aliye hai, ninamwombea mtoto wako huyu, mtumishi wako huyu ambaye saa hii amekaa njia panda, amekata tamaa, amepoteza matumaini. Bwana, inuka sasa, mwangazie nuru yako, mwangazie nuru yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mwangazie nuru yako, mwangazie nuru yako kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, fungulie milango ya baraka, fungulie milango ya neema, fungua akili zake, fungua mawazo yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninavunja kila ngome za giza, ngome za giza, ngome za giza, toka, achia huyo mtu. Ngome za ulevi, ngome za uzinzi, toka, achia huyo mtu. Ngome za hofu, ngome za madeni, ngome za wasiwasi, ngome za magonjwa, toka, toka kila mahali, mpaka uko nje ya nchi, kila mahali mpaka uko mkoani, kila mahali mpaka hospitali. Ngome za magonjwa ambazo zimeshika maisha ya watu, anaumwa kila siku, magonjwa hayaonekani. Hizo ngome za magonjwa za kipepo, toka, Vunjika, achia kwa jina la Yesu Kristo. Jumatatu ya leo naiweka wakfu kwako e Bwana, iwe Jumatatu ya kuangaza, Jumatatu ya kuinuka, Jumatatu ya kutawala. Baba mwenye nguvu zote, ninamwombea baba huyo ambaye anatoka hapo nyumbani kwenda kazini, anapo drive gari yake, anapopanda pikipiki, anapopanda bodaboda, anapopanda madaladala, anapoenda kwa miguu, Bwana muangazie nuru yako, asijikwae popote. Roho ya hofu toka, toka! Roho ya mashaka toka! Kukataliwa toka! Roho ya huzuni toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, akawe kichwa, akawe kichwa, maana nuru yako imemwangazia, nuru yako imemwangazia. Enda naye Bwana, tembea naye Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo na kwa uwezo wa nguvu zako. Naomba kwa ajili ya ofisi yake, nuru yako na iachilia kwenye ofisi yake, nuru yako na iachilia kwenye biashara yake, nuru yako na iachilia kwenye kazi yake, kwenye ajira yake, ujasiriamali wake, kwenye shamba lake, kwenye mifugo yake, nuru yako na iachilia kwenye familia yake. Nguvu za giza toka, giza toka, mapepo toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina unafunguka. Binti unafunguka, kaka unafunguka, baba unafunguka. Wewe hautaonewa tena, hautaonewa tena, maana uso wa Bwana utakwenda na wewe, maana utisho wa Bwana utakufunika. Inuka kitandani, vaa ujasiri, ingia barabarani, nenda sokoni, kafanye biashara, nenda sokoni, katafute bidhaa. Dada usilie, baba usilie, amka, maana Bwana amekujilia. Chukua hatua ya kuondoka hapo, ondoka hapo ulipo, chukua hatua ya kufanikiwa. Mafanikio ni sehemu yako. Jumatatu ya leo inatangaza mafanikio yako. E ardhi, e anga, tangaza mafanikio ya huyu ndugu ambaye ananifuatilia hapa katika jina la Yesu Kristo. E ardhi, andika kufanikiwa kwake. E anga, tangaza kufanikiwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa wema wako e Mungu le hai, pokea utukufu na heshima. Tunayafungua malango ya siku ya Jumatatu. Lango la asubuhi, damu ya Yesu. Lango la mchana, damu ya Yesu. Lango la alasiri, damu ya Yesu. Lango la jioni, damu ya Yesu. Lango la usiku, damu ya Yesu. Watoto wako waende makazini, kwenye biashara zao, kwenye masomo yao, kwenye shughuli zao, na warudi salama katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wasijikwae popote, maana nuru yako imekuangazia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia katika damu yako Yesu Kristo, na kumiminia utukufu wa Bwana, na kumiminia nuru ya Kristo, na kumiminia uwezo wa Mungu. Utembee na wewe unapoingia na kutoka, utembee na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ipitayo neema zote ikujie juu yako katika damu ya Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe mwanangu, nenda ukaangaze mwanangu, nenda ukachipue mwanangu, nenda ukaongezeke mwanangu, maana utukufu wa Bwana umekujilia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hata kama nimekatisha hapa, wewe endelea. Una drive gari lako, endelea kuomba. Uko sokoni saa hii, endelea kuomba. Uko barabarani kwenye daladala, endelea kuomba. Si kwenye pikipiki, wewe endelea kuomba. Unaingia ofisini kwako, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye biashara. Hivyo hivyo, usikatishe mpaka usikie amani ndani. Usikie amani ndani. Mungu akubariki sana, na endelea kusubscribe kwenye online channel yetu ya Ubungo Anglican Church. Endelea kusubscribe, endelea kulike, lakini pia kuna kengele toka hapo chini, gonga hiyo kengele na kuletea notification ili kwamba tunapoanza kipindi asubuhi basi pia upate notification. Lakini pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube huko, kwenye Facebook, kwenye Instagram na maeneo mengine. Lakini pia usiache kushare na mtu mwingine, mshirikishe mwingine hiyo linki ili kwamba tupate watu wengi wafikiwe na ujumbe huu. Bwana mwenyewe akajitwalia utukufu. Basi kama unahitaji ushauri, unahitaji maombi ama na mambo mengine zaidi ya kihuduma, kuna namba inapita hapo chini, endelea kuwasiliana ili Bwana mwenyewe ajitwalie utukufu. Usisahau kwamba kesho Jumanne tutaendelea saa 11 alfajiri mapema sana, tufuatilie kupitia Ubungo Anglican TV. Mungu akubariki sana, nami naomba nikutamkie baraka za Bwana. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akuangazie, Mungu akuinue. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naitwa Father Herman Bernard Madale wa Kanisa Anglikana Bartholomayo Ubungo. Shalom, shalom.